Kubwa ambayo wewe umepelekea kumweka yeye kwenye ngoma yako?
Mimi sababu kubwa iliyonifanya nikamweka Kivurande ni kwa sababu namkubali na muziki niliofanya unaendana na yeye.
Okay.
Kwao nikaamua kwamba hapa wa kumweka Kivurande. Walikuwa wapo wengi wa kuwaweka, umeona, lakini nilihisi Kivurande kwa sababu nimehisi kama alikuwa na fit katika muziki wangu.
Yeah. Okay.
Lakini hapo hapo kuna kitu kimoja ambacho Kivurande anatakiwa kujifunza kama mdogo wangu.
Okay.
Unapofanya kazi na mtu sio kwamba tayari wewe ushakuwa star. Yaani mtu ambaye anakushirikisha, mfano mimi nakushirikisha wewe kazi, sio kwamba tayari wewe ushakuwa star.
Of course.
Ni kwamba mimi nimekukubali.
Yeah. Na nimekubali na kuheshimu unachokifanya
Isifikie hatua kuna vitu unafanya afu ukaniboa mimi.
kabisa.
Alafu unadili na msela. Ushaelewa?
Hicho ndo sometimes wanasahau.
Unadili na msela, kuna vitu atakufelisha.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Sitaki kuzungumza sana kwenye hilo jambo, lakini namshauri mziki haupo hivyo.
Okay. Naamini kabisa atapata huu ujumbe kama inavyotakiwa. Ngoma hii hapa imeshatoka, ndio?
Ndio.
The video is out pia, sio? Hebu tuambie sasa, mpaka mwaka unaisha, mipango mikubwa kutoka kwa Hammer Q iko vipi?
Mimi nina mipango mikubwa sana, mfano mpango mkubwa sana sasa hivi wa kwanza na tamani, yani mpaka ninapozungumza natamani nimnunulie gari mamangu.
Okay.
Kujenga nishamjengea. Anaishi tu vizuri, hakuna shida katika swala la kuishi.
Basi inshallah kama
Lakini natamani sana ninunulie gari mamangu.
okay.
Natamani watoto wangu wasome, bado wanasoma lakini sijaridhika pale wanaposoma. Natamani kwa sababu kiukweli wanasoma, lakini muda mwingine nasaidiwa na mama watoto wangu ili watoto waende shule. Alafu mimi naelewa, yani naelewa ile life ya ambayo ipo baina ya mama akishasema anatoa kitu chake, afu wewe huna kitu, waga vinaumiza sana.
Yeah. Real talk.
Inategemea na mama mwenyewe akili zake. Sometimes akishajiona yeye anatoa siku mbili tatu, mdomo unavimba au sikio linazidi kichwa.
Kitu,
Kwa hiyo waga anajikuta yani kwamba yeye nikafanya vitu vya miaka miwili au mitatu, wakati kasaidia vitu vya mwezi au miezi miwili.
yeah.
Kwa natamani sana kudili na familia yangu nikiwa katika hali nzuri sana kutokana na muziki wangu.
Okay.
Kwa kikubwa sana ninachokiomba kwa watu wangu wanisupport, kwa sababu nina kitu kikubwa sana.
Real talk.
Lakini bado sijai kupata meneja, sijai kuwa na mtu wa kunisimamia.
Yeah.
Vitu vyote wanavyoviona navipeleka mimi mwenyewe. Kuna mshikaji ananisimamia, lakini kuna vitu huwaga anafika hatua anakwama, anaitwa Msiki, mshikaji ambaye anasimamia timu ya Sahare ya Tanga.
Yeah. Okay.
Lakini nafikia hatua anakwama kutokana na yeye ana familia, timu inamtegemea, tena na mimi nimletee majanga yangu. Sometimes hata ukimwambia kitu anachukulia na hivi vitu vya muziki havielewi. Umeona? Lakini kunisupport, ananisupport asilimia kama sasa hivi mpaka nimefufuka hivi tumetafutana hivi, ni yeye kasimamia.
Okay.
Kuna mtu alitaka kusimamia, lakini nimegundua baada ya video yangu nimefanya Tanga.
Okay.
Lakini nilipofika Tanga, yule mtu ambaye alikuja lengo ilikuwa asimamie video akabadilika akasimamia show. Akawa anadili sana na vitu vya kuingiza kuliko kazi yangu mimi ya kuja kutuingizia baadaye.
Yeah.
Lakini mtu kama Msiki akasimamia show, akasimamia yani video yangu mimi iende sawa, nikamaliza. Kwa hiyo sasa hivi kiufupi, wale watu wa kujua kwamba mimi sijui muziki asinisimamie, sitaki. Yaani mtu ambaye anajua kabisa mimi sijui muziki, lakini tu nataka nimtumie Hammer Q kwa ajili ya show zake, au kwa sababu sasa hivi anarudi, kashafanya kazi nzuri, yupo katika mstari wa kurudi, nifanye hivi, mimi sitaki.
Yeah.
Mimi sasa hivi nipo kibiashara na miaka 18 kwenye game.
Yeah. Real talk.
Kama miaka 18 sasa hivi kuna wengine walikuwa wanasoma, sasa hivi washamaliza shule. Na sasa hivi wana maisha mazuri. Umeshaona? So kubwa sana sasa hivi mtu ambaye hajui muziki asinifuate kwenye swala la
Bwana, kama alivyosema Hammer Q hapo, kama wewe unajijua hujui masuala ya mziki na mziki unataka nini, basi kama kidogo tupe muda ambao wanajua mziki tuweze kudili nao vizuri kabisa. Imekuwa ni wakati mzuri Hammer Q, japokuwa umenifunga lakini sio mbaya. Mimi naamini kabisa mziki ndio kitu ambacho kinatufanya sisi kuendelea kuonana every day. So kwa time hii hapa, check the video, alafu endelea kuenjoy Channel 10, endelea kuenjoy kilicho bora kabisa. Don't forget social network platform zetu, lakini pia kama mjanja, najua time yako una enjoy kwenye application yako ya Channel 10 TZ. So Ingia Play Store au App Store, download application, lakini pia sogea kwenye Instagram, Twitter, Facebook Channel 10 TZ, and don't forget YouTube channel Channel 10 TZ. Jimmy Jamal, Jimmy J, J J, that's me. Behind the camera, boy Sella. Have a blessed, blessed evening, I say. Ciao.